Naitwa Sipten Meghji, ni mwenyekiti wa taasisi ya Desk and Chair Foundation. Leo mnavyoshuhudia kwamba tuko hapo kwenye Life and Hope Sober House, na hii Life and Hope Sober House inashughulika na kuwashughulikia vijana wetu au watu ambao wameathirika na dawa za kulevya ili waweze kutibika na waweze kurudi uraiani kwa maisha ya kawaida. Sober House walikuwa wametuomba hizi vifaa ambavyo mnaona mbele yenu, na tumekuja kukabidhi ili itakuwa ni mchango wetu kwa kwenye hii shughuli muhimu ambayo nchi nzima inahitajika, na tumeona vijana wengi wameathirika na hizi dawa za kulevya. Kwa hiyo leo hii mnavyoona tumekabidhi vitanda 10 za double decker kwa maana ya vitanda 20, na hapo mbele yenu tuna magodoro 20, vyandarua na shuka na blanketi ambayo watakapoanza basi hizi vifaa vitawasaidia kwa ajili ya au waathirika ambao watakuwa wanatibika hapo, watakuwa wanatibiwa hapo na Life and Hope Sober House. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi kwa kutushirikisha kwenye hili jambo, na tutakuwa nao karibu kuhakikisha hao vijana ambao watakuwa wanatibiwa hapo waweze kupata huduma za msingi ili kwa muda mfupi tu waweze kurudi uraiani na waweze kuendelea na maisha ya kawaida. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Alkarim Banji, ni mkurugenzi mtendaji wa asasi inayosaidia vijana walioathirika na utumiaji wa dawa za kulevya na ulevi wa pombe kupindukia. Vile vile ni mkurugenzi wa nyumba ya upatikanaji nafuu kwa waraibu wa dawa za kulevya kwa jina ambalo linafahamika ni Sober House, na hii hapa niliposimama hapa ni Life and Hope Sober House, kituo chetu cha Mwanza ambacho ni kipya, ndio tunakifungua, na tumeona tusogeze huduma zetu hizi ambazo zipo Bagamoyo, tunayo Mbeya, lakini kutokana na ukubwa wa tatizo lenyewe nchini, basi kidogo kidogo tunaamua kusogea katika kila mkoa, na hapa ndio tumeamua kuja kufungua Mwanza ambapo ni Kiseke. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata nyumba hii kama mnavyoiona hapa mbele yenu. Lakini pasi na hapo, sisi kama sisi tunakuwa hatuna uwezo wa moja kwa moja kuweka vifaa vyote. Kwa hiyo tulienda kwa wadau tofauti, lakini Desk and Chair na mzee wangu hapa mzee Meghji, na mzee alilipokea baada ya kufikishiwa ili hakusita, moja kwa moja aliamua kutusaidia, na leo hii ndio tumekuja kukabidhiana hivi vitu. Kwa kweli hatuna kingi cha kuongea zaidi ya kuombea Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri inshallah yeye na foundation yake, kwa sababu kutoa ni moyo, sio utajiri, na kazi anayofanya ni kubwa sana. Hii ni kazi ya wito wa Mwenyezi Mungu kwa kweli, na anasaidia watu wengi sana, sio sisi tu ambao sisi mtu akienda akifika ofisini kwake ataona ushahidi ambao kama nini anachofanya. Kwa hiyo yeye kulikubali hili letu, na si hapa tu, bado amesema atashikana bega kwa bega na sisi katika huko mbeleni, kadri tutakavyohitaji msaada tutamfikishia, uwezo utakapokuwepo basi watatusaidia. Leo hii wamekuja kutukabidhi magodoro 40 kama mnavyoona, 20 samani mbele yenu, vitanda 10, mablangeti, mashuka na vyandarua. Kwa kweli ni msaada mkubwa sana, na huu ni mfano wa kuigwa. Ni mfano wa kuigwa kwa sababu kuna mashirika mengi ambayo wana kitu kinaitwa corporate social responsibility ambapo wanasaidia jamii. Kwa hiyo mimi niombe kupitia kipindi hichi kwamba pindi tunapoleta ombi letu basi watufikirie, kwa sababu vijana, tatizo hili ni janga kubwa, vijana wameathirika na wanaendelea kuathirika, na serikali peke yake kama serikali haiwezi kufanya kila kitu, na ndio maana tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuruhusu asasi za kiraia ziweze kuendeleza kazi kama hizi, kufungua soba bila matatizo yoyote. Kwa hiyo tunamshukuru sana na aendelee kutukamata mkono ili tuweze kusaidia vijana wengi zaidi. Tunamshukuru na tunashukuru Mwenyezi Mungu, asante sana.